Gilly Bonny Online TV.
Mwisho ni kwamba kupatikana kwa serikali ya umoja wa kitaifa kumetokana na mapambano ya muda mrefu. Sio mkate umeletwa mezani, ni watu wameipigania katika struggle toka 1990s, miaka ya 90, watu wamepambana. Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi umefika, watu wameuawa, watu wamepambana. Ndiyo ikafika mwaka 2009 tukapata mwafaka, ndio ikaundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sio suala la kupewa, ni suala la mapambano ya muda mrefu. Sasa watu hawayafahamu haya yalivyoendelea Zanzibar. Na la mwisho nihitimishe, sisi tunakwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa sio kwenda kuchukua madaraka. Tunakwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kujiimarisha. Tunakwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tukiwa na ajenda maalum. Hatukwendi kucheza. Tuna ajenda zetu na tumezitaja kwamba tutakwenda kule, tutahakikisha haki za binadamu na masuala ya haki za watu wote waliohujumiwa kwenye uchaguzi mkuu tunakwenda kuzipigania. Tunakwenda kule tukiwa tunaenda kupigania mageuzi mapana zaidi katika mfumo wa uchaguzi. Tunakwenda kule tukiwa tunataka kupigania mageuzi mapana. Kule Zanzibar kuna vikosi maalum vinakuwa vinalalamikiwa sana katika uchaguzi kwamba vinatumika kupiga watu pengine kuliko hata majeshi haya ambayo tunayo. Navyo tunataka mageuzi katika mfumo huu. Kwa hiyo tunakwenda katika serikali ya umoja wa kitaifa tukiwa na ajenda maalum. Sasa haya ni mambo ambayo na watu wa bara walipaswa kuwa wanayafahamu. Kimsingi serikali ya umoja wa kitaifa maana yake nini? Maana yake ni kufanya kila kura iwe na thamani. Yaani wewe unapata 51%. Maana matokeo ya Zanzibar yamekuwa hivyo.
Naam.
Tofauti na kwa sio kubwa sana ukiachia uchaguzi uliopita ambao umevurugwa kwa sehemu kubwa. Wewe unashinda 51%.
Naam.
Mwenzako anashinda 49. Kwa nini madaraka yote uchukue wewe?
Okay.
Huu mfumo duniani sio mgeni, ni proportional representation, kwamba na hao wengine wapate pia nafasi katika share ya kutawala.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo, kama nimekusikiliza vizuri, Ado Shaibu, katibu ACT Wazalendo, unapingana na mitazamo ya CHADEMA tuseme, kwa sababu tulizoea ninyi na CHADEMA mlishirikiana kwenye uchaguzi katika mambo kadhaa, mlitangaza wenyewe hadharani, lakini CHADEMA wao hawaungi mkono serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, lakini ninyi mmeunga. Kwa maana hiyo kuna tofauti kati ya CHADEMA na ACT Wazalendo katika hili?
Asante. Kwanza mimi sijaona tamko rasmi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu matamko rasmi yanasomwa kupitia wazungumzaji ambao wanasema waziwazi huu ni msimamo wa chama. Lakini ninawaona makada wengine ni makada waandamizi wachache wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kwa kweli sio jambo linalofurahisha kwamba unawapata viongozi waandamizi wa chama kingine wanaataki chama kingine cha upinzani kwa hoja ambazo nyingine hazina msingi.
Naam.
Lakini sisi kwa sababu tunaheshimu uhuru wa maoni, tunawaacha wazungumze, lakini hatuchukulii kama huu ni msimamo sasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mimi ninaamini kwamba vyama vya CHADEMA na ACT Wazalendo vinategemeana kama ambavyo vilishirikiana kwenye uchaguzi mkuu kusimamisha mgombea mmoja wa urais, kusimamisha mgombea mmoja wa urais wa Zanzibar na kushirikiana kwenye baadhi ya majimbo. Tunahitajiana pia sana katika mapambano ya kutoka sasa kuelekea 2025 kuhakikisha tunaung'oa utawala wa CCM madarakani. Tunategemeana na ninaamini tutashirikiana.
Okay.
Naam.
Hii ya kushirikiana inatoka wapi wakati ambapo mlishirikiana katika hatua kadhaa, hata nafasi ya urais mlitangaza, ili hali na ninyi mlikuwa na mgombea urais?
Tutafika huko baadaye.
Naam.
Nachotaka nijue ni kwamba huoni ni mwanzo wa upinzani kuendelea kusambaratika kama ninyi vyama viwili vikubwa vya upinzani kwa sasa mliokuwa mnategemewa mmeanza kutofautiana katika jambo ambalo ni pana katika taifa kama hili?
Kwanza, serikali ya umoja wa kitaifa haijaja leo, imo ndani ya katiba ya Zanzibar, katiba ambayo imefanyiwa marekebisho tangu mwaka 2010.
Naam.
Na katika mashauriano yetu, katika mazungumzo yetu, katika kushirikiana kwetu, hakuna pahala popote panaposema ukishiriki serikali ya umoja wa kitaifa tu basi mimi hatuwezi kuwa sawasawa. 95 uchaguzi umevurugwa, 2000 uchaguzi umevurugwa, 2005 uchaguzi umevurugwa, 2010 kadhalika, hivyo hivyo kwenye chaguzi nyingi. Tumeshiriki bungeni, tumeshiriki kwenye mabaraza ya madiwani, na 2010
Naam.
Maalim Seif ameshiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Haya yote hayakusababisha watu wasishirikiane kwenye upinzani. Mimi naamini tutaendelea kushirikiana. Kinachotokea sasa ni kukosa uelewa juu ya msingi wa jambo hili.
Okay.
Kwa mtu yoyote mwenye uelewa asingepata shida kulielewa.
Nataka nikutoe hapo Mheshimiwa Katibu, nikikwambia hebu toa tamko la ACT Wazalendo kuhusu kile kinachosemwa na wafuasi ama wapinzani wenu kisiasa hasa CHADEMA katika hili la serikali ya umoja wa kitaifa, utatoa tamko gani?
Naam. Mimi nashindwa kutoa tamko rasmi la chama dhidi ya CHADEMA kwa sababu haya ni maamuzi ya chama cha ACT Wazalendo.
Naam. Naam.
Hiki ni chama kamili cha siasa, kina uongozi wake, kina wanachama wake na kina vikao vyake.
Okay.
Kikishaamua, ili mradi kimeamua kwa kufuata taratibu za chama, na uamuzi huu tumeuamua kwa kuwashirikisha wanachama, hasa katika maeneo ambayo yameathirika zaidi. Unajua watu wengi wamefariki kutokea Pemba.
Naam.
Kwa hiyo tumeshirikisha watu, viongozi wetu wa mikoa, viongozi wa majimbo na matawi katika maeneo haya, ili kuona kwamba kama uamuzi tunaochukua ni uamuzi sahihi na wameunga mkono. Nataka nikupe siri, hata yale maeneo ambayo ungedhani kwamba watu wangepinga sana, ndiyo maeneo ambayo watu wameunga mkono sana, kwa sababu wanafahamu tunakwenda kupambana.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu tumeamua kwa kufuata taratibu za chama, hatuwezi kuyumba kwa sababu kuna watu hawapendi.
Okay.
Sisi tunaamua kwa maslahi ya chama na kwa maslahi ya taifa. Tukishajiridhisha kwamba uamuzi tunaochukua ni uamuzi sahihi kwa maslahi ya chama chetu na maslahi ya taifa letu, tunasonga mbele. Na hoja ni nyepesi tu. Uchaguzi umevurugwa, uchaguzi umeharibiwa. Lakini niseme kwa mfano, mtu anafuga ng'ombe katika eneo lake, amekuja mwizi zizini, ng'ombe wake ni 10, mtu amekuja ameiba ng'ombe 8. Je, hawa ng'ombe wawili walioachwa, unamwambia mwizi, bwana, umeniibia ng'ombe 8 niliyokuwa na stahili, umeniachia wawili, umenidhurumu, na hawa wawili rudi, njoo chukue. Ndio tunachoambiwa. Yani umpata wabunge 4, umedhurumiwa let's say wabunge 20, alafu unamwambia aliyekudhurumu na hawa 4 chukua, alafu mwisho wake unakuwa nini? Fisi ukishamsusia bucha, mwisho wake unakuwa nini?
Sawa, katibu, tumekuelewa. Sasa tutoke hapo kidogo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tuzungumze kuhusu ya chama.
Naam.
Ninyi mlikuwa na mgombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Bernard Camillus Membe.
Ndio.
Alikuwa kada wa
Can we break kidogo? So uta edit, hauko live. Yeah. Haruna.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.